Mzee Saidi, habari bwana.
Ah, salama hali yako?
Heshima yako mzee wangu.
Marahaba, kwema.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naona mzee Saidi kidogo sasa hivi kafuraha kama kanakuja hivi, nikikuangalia na kuona. Yaani furaha nakosea na kati na kuona kabisa mzee Saidi hiyo.
Hakuna furaha yoyote mdogo wangu.
Na wana Simba wenzeni wanachama wanaanza kufurahia.
Furaha ya nini sasa? Furaha ya nini?
Furaha ya juu mzee Saidi.
Kwanza ngoja nikwambie, mimi nimeamua tu kufanya kipindi na wewe kwa sababu nakuheshimu.
Ehe.
Mimi nilikuwa sitaki kufanya kipindi.
Kwa sababu gani?
Aha, unakuja vizuri. Yaani mimi nishangilie Jonathan Sowah anakuja Simba.
Ah.
Ah, babu vipi?
Mzee Saidi.
Ah. Na ndio maana nilikwambia usiniletee kitonge mpaka usajili uishe.
Kwa hiyo
Wewe unaleta kitonge eti kwa sababu Jonathan Sowah kwa sababu katufunga goli 2 sijui moja.
aliwatungueni yule pale kwenye shirikisho, kwenye
Kwa nini wamemwacha Yanga kumchukua? Jiulize hapo, kwa nini Yanga hawajamchukua?
wao wameona wachue badala mwingine anatoka huko South Africa.
Mbadala nani? Anatoka South Africa wapi?
Wameona huyu sisi bora tumwache.
Mbadala kuna mtu anataka kumkomba Simba pale.
Eh?
Ah, na ndio maana wamewaachieni Jonathan Sowah. Huyo ndio uongozi babu.
Sasa mzee Saidi
Wanawategeni kwa pumba, wanawanasa kwa chachu.
wanatega kwa pumba.
Wanawanasa kwa chachu. Utakuja tu kwenye uchachu uchachu ule, si unataka balagamu mdomoni.
Kwa hiyo sajili ya Simba ile striker ya Jonathan Sowah walioisajili kuiweka pale, unaona sio sajili mzuri kwa nini kwa striker ambao hata Ateba hawezi kulingana naye?
Nisikilize, mimi sijakwambia sio usajili mzuri.
Ehe.
Muda wake haujafika kukosoa mzuri au mbovu.
Lakini ukiangalia kwa nyuma, matokeo ya nyuma aliyoachia.
Niangalie nini mimi? Mimi siangalii nyuma kaka. Mwenyezi Mungu mwenyewe hajakupa macho nyuma, akakupa macho mbele. Angalia mbele kinachotokea mbele yako.
Lakini
Sio unageuka, utageuka jiwe.
sasa kwa nini mzee Saidi ziliandikwa historia na mpaka shuleni tunasoma?
Historia gani? Historia gani?
Kuna historia imewekwa shule.
Hiyo historia ya Mwalimu Nyerere kwa sababu ndiye alidai uhuru katika nchi hii. Hizo zingine zote hadithi. Hey, we vipi?
Eh?
Hizo zingine zote hadithi. Historia ni Mwalimu Nyerere kudai uhuru wake katika Tanganyika yake. Hiyo ndio historia. Hata unaandia hadithi.
Sasa mzee Saidi, kwa hiyo ukiangalia ukipitia yaliyokuwa ameonyesha Jonathan Sowah bado unasema ni hadithi.
We vipi hizo hadithi mdogo wangu. Ka wapi?
Alivyokuwa Singida, ana magoli 13, anashindana na Leon Ateba ambao kacheza mechi zote.
Ehe. Yanga kawafunga magoli mangapi?
Hajashinda.
Mbona unapunguza sauti?
Ila kwenu kawashinda.
Mbona unapunguza sauti?
Kwa Yanga hajashinda.
Ah, kwa Simba kafunga mangapi?
Kafunga moja.
Akafunga moja ndo forward wa kumchukua. Ah, okay sawa. Mimi sijakwambia forward mbaya, na hawa wa Tanzania wasije wakaninukuu vibaya.
Ehe.
Hasa hususan watu wa Simba wakawi kusema katumwa huyo. Huyo mamluki. Sasa mimi ninachokisema, wewe umeleta kitonge kwa ajili ya huyu Jonathan Sowah. Sawa. Lakini ulete kitonge tunapopigwa pigo kubwa kuu kichwani tumenyamaza.
Nilete kitonge
Tumepigwa pigo kubwa.
ikiwa ndani na Jonathan Sowah yu.
Wewe unamuwaza Jonathan Sowah tu.
Nilete kitonge.
Wengine wawazi.
Sasa ndio sajili ambayo tayari wana Simba wengi mumekuwa na vibe sasa hivi kusema ehe, sasa Simba tunaanza kuonyesha na sisi usajili zetu, japokuwa mlikaa kimya, limekuja kama vile
Wewe subiri. Wewe subiri. Na haki ya Mungu mtakuja kumkumbuka hata huyo Ateba huyo.
Sema huyo akukosa yeye na golikipa.
Ah, babu wamekuja wangapi yeye na golikipa na ihanua juu, hamu imeenda juu babu, unashangaa hii.
Jonathan Sowah anakuambia makosa matatu, atakukosa goli moja lakini mawili lazima akuweke.
Sio kwa Yanga.
Ila Ateba.
Sio kwa Yanga. Si tunataka mtu aje waweke Yanga.
Kwa hiyo pale mzee Saidi, wewe mapendekezo yako unahitaji upate forward wa kuwafunga Yanga.
Hawajui, hamjui mtu yoyote. We mtu kaletwa na watu babu, wewe wanakuachieni afu wanaenda kuchukua mtu wa maana babu. We vipi? Ah.
Kwa ile Sowah kusema mimi engineer nani Hersi Said baba yangu ni mlezi wa nani?
Rudia tena wasikie. Sio maneno yangu mimi ya kwako wewe. Rudia tena wasikie wasikilizaji.
Ile ni kauli tu aliongea kuwa mimi Jonas kuwa Hersi Said ni baba yangu.
Alisemaje? Sasa mtu atashindwa kumpigia simu ukifika pale paisha juu.
Situfunge.
Kama mtu anakiri baba yake, wewe leo unaenda kumchukua unashangilia. Hamuoni PM nyingine za kwenda kuchukua wachezaji mpaka mwende mkamchukue yule pale. Ah, mimi lakini sijakataa wala sijapinga na wala sijachukia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanipa tabasamu la kucheka siku zote.
Umefurahi.
Sijui kununa, sijui kugombana mimi, natukanwa, nazomewa, aka mimi nacheka tu.
Na ndio maana leo nimeona furaha inaendelea.
Ah, furaha.
Ikiwa na usajili unaendelea.
Usajili unaendelea. Haya. Sijui nikupe.
Leta kidogo.
Ah, wacha wewe. Takuja kupeana siku nyingine.
Inakuja.
Wewe ukishasikia mzee Saidi alisema lete kitonge hata iwe saa 12 usiku.
Nikuletee kitu.
Wewe lete popote pale, tafuta.
Aha.
Hata kama mzambalauni nitakupigia simu, wewe piga, nakwambia njoo. Tutatafuta hata mwanga wa Kalabai. Unaijua Kalabai wewe?
Ile karabai ile najua.
Karabai umeiona wapi? Inachochewa ile kama unapiga handle kucha kucha kucha, afu unaisikia inachemka sha kucha kucha kucha.
Ndio unapampu kama hapa. Inatoa mwanga.
Huo umeme wa kijijini huo. Manyoni kwetu.
Sasa hivi hazipo hizo.
Ai, uitoe wapi umeme?
Sasa unatafuta TANESCO.
Umeme kote duniani umeshaenea. Ile mwanangu siku ya ziara ile. Kwenye maulidi ile zinapigwa nne zile. Afu kuchi kuchi kuchi, tulikuwa tunaitwa mwenye uwezo wa kuja kujaza, basi tunakimbilia, si unajua kuna ubwabwa.
Kwa hiyo ukijaza msaidi na mchele unakuja.
Wewe ukijaza utasikia nenda kakae pale sahani ya ubwabwa. Saa 8 hiyo inaenda. Saa 8 za usiku hiyo.
Mambo yanakuja.
Kuweka pale umeme huo. Afu inachemka ile. Unasikia chwa. Wewe tumetoka mbali sisi.
Sasa
Nyie karabai mnazijua watu wanaenda kuvulia dagaa baba.
tunazijua na zile zingine zile chemli.
Chemli, chemli ya wapi wewe? Chemli unaijua? Ile unajua kwa Kiswahili, chemli kwa Kiingereza, kwa Kiswahili inaitwaje?
Sasa mzee sijaijua.
Basi kaa nayo hivyo hivyo.
Kumbe chemli kwa Kiingereza.
Chemli kwa Kiingereza, kwa Kiswahili inaitwaje?
Fanua hapo mzee Saidi si.
Inaitwa tungulizi. Shauri yako. Hata watu ndio wanaenda kuletea Jonathan Sowah.
Inaitwa Tukuruzi.
Tungulizi. Sasa si tumeshaletewa mpaka taa zinaitwa tungulizi. Sasa nyinyi unaenda kwa eti Johnson Sowah. Nyinyi Simba bado mna shida. Mimi nakwambia shida bado ipo inata.
Kwa striker yule anayekuja, kwa striker huyo anayemleta.
Sweka kaletwa na nani? Tanzania. Ndio swali la msingi la kujiuliza. Unaacha mtu wa maana unaenda kuchukua Karagausi. Wewe
Wamemleta na Singida, hajaletwa na Yanga, angeletwa na Yanga angekuwa Yanga.
tulikuwa mimi na wewe, ulisemaje katika wachezaji walioshikwa kichwa na yeye alikuwa nani? Mpaka nikakwambia yeye kama Yohana Mbatizaji kama hata watu vichwani. Wewe toka hapa bwana wewe.
Kwa hiyo vilio vinataka
Wewe naye unashangilia, si tuendelee kupata maumivu pote ya mbali. Alafu unaniletea saizi kitonge eti Johnson Sowah. Mimi Saidi. Baba Johnson Sowah.
uhitaji kabisa.
Yaani mimi kabisa nishangilie. Hey, nimepata forward 300 anga magoli 30.
Kwa hiyo mzee Saidi, pendekezo lako bora angetoka forward mwingine kutoka nje, sio Tanzania.
Kwani shida iko wapi? Jairuti yupo. Mo yupo. Mimi kwa taarifa nilizozipata Mo yupo na kocha. Kocha ndio anasema lete huyu. Kwa hiyo kocha ndio kapendekeza Johnson Sowah.
Na ndio mapendekezo ya Fadlu mwenyewe, kwa sababu kama bosi alimempa fursa Fadlu kupewa, bwana, tunahitaji mchezaji unayemtaka mchague, hiyo kwa bilioni yoyote unaitaka, pesa iko mezani, tukulaumu wewe.
Haya. Sawa. Mimi kwa tabia yangu. Mimi kwa tabia yangu siku zote huwa simlaumu mtu akishaharibu, ila huwa namlaumu kabla hajaharibu ili asiharibu.
Mapema.
Ila mimi nakwambia ile ya mwaka jana na ya mwaka huu, hata wewe fikiria yule mtoto kaondoka Simba, nakwambia kikosi bora cha Simba kilikuwa cha mwaka huu.
Nani huyo?
Sio maneno yangu mimi, captain wa timu ya Simba aliyeondoka anakwambia kikosi bora katika miaka yote, kikosi bora kilikuwa ni hiki.
Zimbo eh?
Na ndio kilichoenda fainali. Sasa unakataje? Kimeshindwa kuchukua ubingwa wa Tanzania si kwa sababu yao, ni uongozi. Yaani yule mtoto kashindwa tu kusema uongozi ulikuwa mbovu. Kaficha pale kapinda.
Kutovusha maji, tunaenda kuliacha kombe kule.
Yaani pale kapinda tu.
Kwa hiyo lingepiga upaso lingebaki.
Baba wewe unauliza makofi polisi ukati ukiambiwa kaa umepewa. Ish, si kila siku nakwambia.
Sasa mbona baadhi ya wanachama wanasema kwa wachezaji waliopita hawana quality na ndio maana wanasajili wachezaji wenye quality.
Unajua, ngoja nikwambie, kila mmoja na mtazamo wake. Kwa kelele tulizozipiga hizi, kwa mtazamo huu wa wanasimba, Mangungu angekuwa kaishang'oka kwenye kiti, lakini kafanyaje? Si mpaka leo bado kagingimala pale pale, toka toki, toka toki.
Bado hajapata sababu ya kumtoa.
Lakini sababu ipo, umekosa ubingwa. Una nini wewe katika uongozi wako?
Lakini si wapelekeni finali.
Ndio haya sasa, kila mmoja ana muono wake na mtazamo wake, kwa kwamba katika timu nzima ya Simba hii ndio ilikuwa mbovu, lakini hiyo hiyo mbovu imefika fainali.
Imefika finali shirikisho.
Hawatakwambia imekutana na wabovu wenzie.
Na imepita pointi 4 tunaona.
Na ndio hao wanajivunia kusema kwa kwamba timu yetu imefika nafasi ya 5. Imefikishwa na kina nani? Si hawa hao mlio wakurupusha sasa hivi.
Sasa mzee Saidi, project ya Simba ni ipi msimu ujao ikiwa kama wachezaji wengi wamewacha na wewe sajili zinazosajiliwa kama yani huyu striker Jonathan Sowah unaona sio striker bora. Project inayotaka kufanyika msimu ujao na Simba unahisi ni project ipi? Ya kuendeleza kujenga timu au inakuja project ya
Ndio maana na ndio maneno yatakayokuja. Si mmeona tumetoa wengi? Kwa hiyo si tunatengeneza.
Tunaendeleza kujenga timu.
Ndio maneno yatakayokuja. Si kusema hii timu tumeileta ya ushindani. Mtu wa kwanza wa kusema kwa kwamba hii timu itatufikisha mbali nilikuwa mimi KMC.
Ndio.
Umenielewa? Lakini watu waliniponda, lakini katika Timu iliyotufikisha mbali Simba, mpaka sasa hivi wanajivunia, wanasema Simba ni nzuri barani Afrika, imeshika nafasi ya 5.
Nakumbuka. Imeshika nafasi ya 5 ranking ya CAF.
Ni hawa wachezaji wa sasa hivi leo hii mnawakataa.
Kina Mavambo hao.
Ehe, leo hii mnawakataa. Hawa hawa ndio waliotufikisha, na hawa hawa Spider kashika nafasi ya ngapi?
Clean sheet ya kwanza ile.
Kwenye kombe la nani? Sasa unasemaje timu mbovu? Ndio maana Mohamed Hussein anakuambia kikosi changu bora tangu nilivyochezea kwa miaka 11 Simba ni hiki. Sasa wewe unakataa, unakubali kwa kwamba Mohamed Hussein mwenyewe mchezaji anaenda kuthibitisha na anashukuru.
Kapteni anaenda kuthibitisha kuwa kikosi bora cha msimu ni hiki.
Mimi ndio maana nataka nikwambia yule ni Mtanzania kama Watanzania, kama Watanzania wengine.
Mohamed Hussein. Ni kweli.
Sina chuki naye, sina ugomvi naye, kaenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Sawa.
Ndio.
Sasa hawa waliomchunia wanatakiwa watengeneze timu ili kusudi tusije tukawakumbuka kina Mohamed Hussein.
Lakini sio kuna kwingine kimekuja mbavu nyingine pale anaitwa Diao.
Kaka.
Wanasema huyo ni fundi kuliko hata huyu Mohamed Hussein.
Mungu we. Kwani kuna mtu anakataa? Ndio maana mimi nimekwambia mimi kuongelea sasa hivi na kushika bega hili usajili wa Simba nitaumiza nafsi yangu.
Unasubiri mpaka kipute kikawe uwanjani.
Yaani wewe wakishasajili, wakishatangaza pale nane, kwenye nane nane Simba Day kama itakuwepo pale, ndio kipimo cha Simba.
Uwanjani. Simba Day hiyo. Lazima iwepo.
Pale ndio unaijua Simba hii nzima, Simba hii mbovu.
Au
Siku ya kwanza niliiona pale, umenelewa, tunacheza na wale jamaa wale walienda kuwangoa Azam wale,
ndio siku ya kwanza unaenda kumkubali pale Fernandes Mavambo.
anapiga anafunga goli, anafunga goli kwa kibao.
Anapiga mshuti mrefu. Kelbu.
Alitukana
Anapiga kelbu. Anapiga kelbu.
yani aliupiga kelbu mpira. Mwarabu ukimwambia kapiga, umempiga kelbu, anaona wewe umemdharau vibaya sana. Kawaulize. Hata na wenyewe wakatoka pale wakapuliza puu. Tarumbeta puu. Bwana mdogo kuchanganya kasifiwa na mzee Saidi. Wakachukua jina kwenye mtungi wa maji ntumbwi.
Wakaanza kulitumia. Kwa hiyo alienda kulisindika kidogo.
Kuanzia leo usionekane, ipeleke hivi hivi.
Kwa hiyo Mavambo anataka kuniambia alichukua socks akaenda kuzifunika.
Wewe babu yule mchezaji Mavambo, achana na ile habari. Kwanza mwangalie anavyonyumbulika kiwanjani, anavyotanuka, anavyojikataa.
Mzee Saidi.
Wewe bwana wewe.
Mzee Saidi, Mzee Saidi.
Mimi waga mi huwa sichemki. Unaona niliwaambia tumepata beki lenye akili. Ndio lilituvusha.
Ndio.
Siku ya mwisho tumekaa pale Taifa, ndio limesababisha kupata goli la pili. Na wale Waarabu waliochoka wale.
Ndio.
Tunahangaika, Waarabu wamechoka, wameshajipotelea mpaka mafimbo nini kupigana. Ay bwana wewe, acha wewe. Lile baada ya kuingia kipindi cha pili dakika 10 sijui zimebaki. Likalabwa. Wewe bwana wewe, kila likiinasa limetupa. Kila likiipata limetupa.
Anawekea kati tu.
Hakuna kurudi kwa Spider. Watu wote tumesimama kwenye makochi mule. Wewe jamani, kila mmoja anaongea ya kwake.
Sasa na huyo naye
Likapata ule mpira kama linauweka, likaja likauweka kifuani.
kazunguka nao.
Likazunguka nao, nani mupe nani? Watu wakasema lete hapa. Ikapigwa sijui aliunasa nani. Yule naye akaona ngoja tu nilipeleke hivyo hivyo. Kibu akasema hapa hapa si uachi.
Silembi na
Ya tu goli. Kocha amesimama anasema Simba wana haramu. Dakika ngapi?
nyongeza zimezidi nyingi.
This is coming. Ile timu ilikuwa ya wapi?
Mtakuja nyumbani.
Ile timu
Expense ile inaitwa CS Expense.
hivi ndio hiyo ndio wamechukua, na ndio wamechukua mchezaji huyo.
Ndio ile ile.
Hata wewe pale pale. Wewe nyamaza bwana. Six jamaa anasema 6 is extending of them coming to from home.
Asali ndio amechukua Yanga, mlikuwa mnagombea.
Kocha anaonesha mkono anasema this is coming.
Muda ulishaisha.
Muda umeshaisha sasa.
Mbona mnaendelea kukipiga?
Bwana wewe dakika hivi mjomba anasoma dakika. Dakika ya ngapi wewe tulia upo Dar es Salaam hapa Lupaso. Ngoja uone. Ha!
Lakini mkarudi tena kule kwa awamu ya pili.
Bwana wewe. Tukarudi kule tulienda kutoa draw.
Mmempiga chuma moja nje ndani.
Tukamfumua kule kule. Tena alifunga nani?
Kule alipiga moja, huku mkapiga mbili.
Mohamed Hussein. Alifunga Mohamed, alifunga Jean ahoua.
Au ile ilinyoka mazima moja kwa moja ile alipiga hapa haijashuka chini.
Kama anauweka. Ile irudi.
Ilirudi hivi akanyoka nayo.
Kama aliliputua putu yule mwenzie yule nani sijui naanza kuwasahau.
Na alikuwa kama Ateba na hizo.
Ateba kama unatoka jamaa kalirudisha.
Alitoa.
Jean ahoua kaiuza, nipo hapa twa. Kwa hiyo nachotaka nikwambie, mimi ujio wa Soa siukatai wala siupingi na wala sishangai, hawakawi kuninukuu vibaya.
Soa.
Aweze kuachilia kukuzungumzia kauli tofauti.
Kauli tofauti. Niliyoyasema ndio haya haya. Sasa ukija kwa upande wa kocha, kwa taarifa nilizonazo za ndani sana sana, kocha yupo na tajiri mwenyewe, na ndio maana usajili wa Simba sasa hivi haujulikani na kimya kimya.
Sahihi kabisa. Unaenda kimya kimya. Imejulikana sio wapi.
Sasa hapa pana kizungumkuti, nafikiri kuna kipigo linakuja, ile ukitokea ndio ile ukisikia katokeza umepewa, unarudi tena kainuka umepewa.
Sasa Mzee Saidi, sasa hapo kama ndio kikosi kile kitakuwa sio kizuri, lawama itatupika kwa nani?
Sasa si ndio na wasiwasi hapo.
Viongozi au mtarudi kwa bosi tena?
Hii ya safari
Hii safari au usajili unaelekea kama bosi kampa majukumu mwenyewe kocha, kikosi kikiwa kibovu tena, lawama itarudi kwa kina Mangungu na bosi au itarudi kwa kocha?
kaka ni hivi na hili tuliache kipolo.
Eh?
Hili tuliache kipolo.
Tukiwekeza.
Wala usihangaike nalo hili, wala si haja, haina haja ya kuliongea sasa hivi. Hili tuliweke kipolo alafu tusubiri. Yaani kila kitu sasa hivi, unajua sasa hivi kila unayemgusa atakwambia bwana wanatuonea tu bwana, kwani usajili wenyewe tayari? Ushaona? Kwa hiyo kila unapogusa bwana wanatuonea.
Bado
Walijitapa kwa Musa Conte, watu wamepita naye. Si hatusemi chochote, wakasema oh, taarifa zinatoka. Watu wanatoa taarifa. Sasa wamefungiana wenyewe chumbani, Mo na Fadlu.
na Fadlu.
Bwana unamtaka nani? Niletee Johnson Soa, weka. Lakini ukumbuke Johnson Soa alishashikwa na mbatizaji.
Aliweka
Elia mbatizaji alimshika. Alimshika kichwani yule.
nani yule anaitwa Bemsi Bamsi.
Na Bamsi. Alimshika kichwani yule Bamsi.
Alimkamata kidogo kuongea naye.
Sasa mwenzenu kaisha wauzieni chaka lile. Lile chaka babu. Aka shauri yako.
Kwa pale matumaini yanakuwa ni madogo kabisa kuonekana kama mwelekeo utakuwa mzuri kwenye ufungaji tena.
Kaka
Yale aliyokuwa anayafanya huku.
Morrison kaja Simba mpaka kaondoka hajawahi kuwafunga Yanga.
Hajafunga.
Haya basi tuishie hapo hapo. Au na jingine lete mada nyingine. Nimekwambia hivi, Morrison na mpira wake wote aliocheza Simba na magoli yake ya ajabu ajabu na brandi yake yote yakafanani, hajawahi kuifunga Yanga. Hapa na hapa ule aka.
Anapaisha.
Sasa mmeleta huyu mwingine kisa mmemtoa Singida, twendeni.
Na huyo
Kapata nafasi tatu nne tena kuchanganya, ndio mmemweka mbele. Tamkumbuka hata Ateba.
bora hata yule kukosa mayena golikipa.
Nakwambia mtu watamkumbuka. Kwani wewe wa Tanzania? Hii likiwanasa vizuri.
Kwa hiyo kwenye ni wepesi wa kusahau kwanza.
Aka wanalia kabisa, wanakwambia unaona mmetuharibia timu yetu. Na hivyo walivyoivuruga hivi. Na ndio
Thank you zimezidi. Kila kukicha tunazidi kuzisikiliza.
si ndio muda wao wa mwisho. Wameivuruga ni timu wana wewe, hebu tunyamaze. Aishia hapa hapa baba.
Mzee Saidi tulie kwenye sajili ya Musa Bala Conte. Wana Simba walikuwa wamesema sasa hivi zinazoongeleka wanasema bwana tumewalisha boko. Sisi hatukumtaka Conte, tulikuwa tunamtaka Kante.
Uongo.
Kwa hiyo yupo Simba tayari.
Uongo. Huyo Kante amekuja. Anacheza namba ngapi?
Viungo kama yule.
Basi mimi yani maneno yangu ni haya.
Mawili.
Tusubiri kwanza.
Mpaka na Simba dai.
Tusubiri kwanza. Yaani mwanamke mzuri usimuone barabarani, mfuatilie. Na ipeleke hivi hivi. Yaani mwanamke mzuri usimuone barabarani ukajua huyu naye. Na sio kila mwanamke unayemuona basi unaanza kutongoza bwana sasa vipi?
Tana na wengine wenye miguu kama ya
Utakutana wengine na miguu ya bata. Kaka anatembea utafikia anataka kudondoka. Nilienda kule kufanya nini mimi? Ulienda kule kufanya nini? Tulia.
mbona kugumu.
Mbona kugumu? Tulia hivyo hivyo. Ndio maana mimi nakwambia tunyamaze.
Twende na hiyo Wagalatia Mzee Saidi.
Wagalatia wanasemaje?
Wagalatia bwana wametupa tena karata yao Zanzibar. Na kila wanachokichukua Zanzibar kikija huku kinawesha. Ukiangalia Mudathiri Zanzibar, ukiangalia nani alitoka bwana Faisali Zanzibar.
Faisal Zanzibar.
Nani captain nani huyo?
Huyu nani huyu?
Beki lenyewe linaloshindikanika ile.
Koplo.
Koplo mwenyewe Zanzibar na
Sasa hivi sio Koplo, ana jina fulani hivi la huko huko kicheo chao huko.
ana jina lingine.
Wamemuongeza cheo, sijui wanamuita nani sijui.
Aha. Sasa wamechukua tena kule kiungo mwingine anaitwa Casemiro
Huyo Casemiro hata kwenye timu ya taifa ya Zanzibar nilimuona kwenye kombe la Mapinduzi.
Zanzibar. Yes. Na hata katika ushindani wa Kombe la Mapinduzi na hii muungano kacheza sana.
Anajua, tusikatae. Lazima tukubali. Sijui sasa. Anajua lakini sijui hapo.
Anapoenda kukutana nao. Unajua, ngoja nikwambie. Yaani nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mchambuzi wa mpira, ila naujua mpira.
Ni kweli.
Sawa? Mimi sio mchambuzi wa mpira ila naujua mpira.
Sahihi kabisa. Ila unaujua mpira mzee Saidi.
Na sitaki mtu aniite mimi mchambuzi wa mpira, ila aniite ni mtu ambaye anaujua mpira. Ni moja.
Safi kabisa.
Pale katikati pale hakuna sehemu ngumu kama katikati.
Kama kati.
Na ukikosea usajili wa watu wawili, namba 8 na namba 6, huna timu.
8 6.
8 na 6 huna timu. Ndio maana unaona Khalid Aucho ilifikia sehemu wakawa wanampa mkataba wa mwaka mmoja mmoja. Leo kuna mtu mmoja tunakuja naye kwenye daladala anasema Aucho wamemwacha kwa sababu alikuwa anang'ang'ania mkataba wa miaka miwili. Nikamwambia uongo. Mimi mtu akiongea uongo hapo hapo simcheleweshi. Nikamwambia uongo.
Sio kweli.
Yanga walikuwa wanampa mkataba wa mwaka mmoja mmoja ni kwa sababu walikuwa wanatafuta mbadala wake atakaye kuja afiti kama Aucho, ingalau asimfikie kama Aucho, basi kidogo aje aibebe timu.
Aucho aendane naye kidogo.
Wewe unafikiri timu ya Yanga inabebwa na nani babu?
Namba 6.
Achana na yule mjomba babu.
Ha?
Wewe vipi? Aucho mabali nyingine. Tunawasifia watu wote lakini shughuli anayo Aucho.
Sasa Musa Balakonte anaweza kafiti kweli nafasi ya Aucho?
Mimi Musa Balakonte sijamchanganya vizuri. Kwa siwezi kumuongelea chochote.
Uko kuna mechi mbili mlizocheza na Simba kwenye shirikisho mlimkanda nje ndani.
Nilikuwa sijamjua. Nilikuwa sijamjua.
Ulikuwa hujamfahamu vizuri.
Nilikuwa sijamfahamu vizuri. Nimemfahamu vizuri baada ya kumuona anacheza matolitoli na matolitoli na yule nani yule na Bamsi. Wanacheza matolitoli. Nikamwambia matolitoli ni manini? Wakaniambia huo mchezo unachezwa Ulaya. Na mimi
Kwa hiyo limetoka Ulaya limekuja Jangwani.
limekuja Jangwani.
Watu wanalisukuma.
Alafu bwana, yani mimi nakwambia hata watu wa Simba nao bwana, hivi nyie bwana nyinyi.
Vilio vikaingia Msimbazi. Sasa mbona naona usajili wa Yanga afu vilio unakuja Msimbazi?
Yaani nyie mnaacha kulia na uongozi wenu, mnalia na uongozi wa Yanga wametunyang'anya mchezaji. Wananyang'anyaje mchezaji wakati wenyewe hawana spirit ya kung'ang'ania ya kutafuta wachezaji?
Inasemekana hivi mzee Saidi mpaka Chikola, ndio Chikola yuko Yanga. Na Simba pia walikuwa wanamhitaji, lakini kaenda tena Yanga.
Nimesikia jana. Ndio maana nimekuambia hivi. Ndio maana nimekuambia hivi. Pale Simba hakuna mtu anayeweza kuleta competition ya usajili kwa yule mtoto yule Engineer Hersi. Wale wote wale hakuna. Yaani Engineer Hersi awe hamtaki. Na Engineer Hersi kamwacha huyo Johnson Sowa huyo, kamwacha ana maana yake.
Ha?
Unaitika unashangaa.
Kumbe kaamua kutengeneza pale, ana kodi yake ameiweka.
Yeye anajua alichokifanya.
Nyinyi hamjui.
Wapelekee wana Simba waende wakaione. Sasa siku akianza kulia wasishangae. Unajua watakuja kusemaje? Kaondoka Chama. Kaondoka Mkude.
Kama sasa hivi wanavyohangaika.
Tena subiri, kaondoka Mohamed Hussein, naye mwacha aende. Aende wapi? Oh, subiri.
Sasa kama bosi alikuwa ameweka hela fungu kuongea na mwenyewe moja kwa moja na kocha. Inakuwaje sasa Soa ameondoka na kati yeye ndo atatengeza siri yeye na bosi na kocha wake?
Nana kocha gani?
Mo yeye ndo anatengeza mipango yote ya usajili na kocha Fadlu. Sasa inakuwaje kwa Chikola kwenye siri imevuja tena na wakati wana Simba walikuwa wanahitaji?
Siri imevuja au walikuwa wanamtaka?
Ndio walikuwa wanamtaji, hawamemkosa.
Sasa si wameenda,
Si, Yanga kaingiza mkono kachukua.
si yupo Singida au yupo nani?
Yuko Yanga sasa hivi. Chikola katokea Tabora.
Ametoka timu gani?
Kama nakumbuka ndo watungua Yanga pale chuma mbili.
Sasa wale si wanafika tu wanasema lete huyo.
Ha?
Aka unafanya mchezo nayo. Yule nyinyi mnatafuta mwenzenu kaishaenda siku nyingi. Sasa pale nani? Pale Simba tumempoteza mtu.
Nani?
Captain wa jeshi. Jambo, jambo.
Namba 3 wenyewe.
Jambo.
Kuna chuma kimekuja hapo.
Na uwezi kumjua namba 3 wapi?
So
Mtu aliyekuwa anawafanyia vurugu Yanga. Huyu hapa. Jambo, jambo hapo.
wanasema magoli yote ya Yanga alikuwa anapitia huko kumbavu ya kushoto.
Sasa alishachoka Mohamed Hussein.
Kumbe ndio unathibitisha Mohamed Hussein kachoka.
Ndio maana mimi nimesema hivi kwa kauli zao wao viongozi.
Ni viongozi. Wewe haupo.
Kwa kwamba mimi sipo.
Wewe uko pembeni.
Kwa Mohamed Hussein kachoka, tumletee mbadala, hata akiondoka acha ondoke. Sawa, kacheza miaka 11.
Miaka 11 kutoka 2014 ile. Mbavu ipo mpaka mwaka huu ndo kaacha.
Ipo tu mpaka mwaka huu ndio wamemwacha. Sawa, sisi hatujakataa. Huwezi kubishana sana na viongozi waliopo.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo wao wamemleta huyo. Basi sawa, ila sasa namuonea huruma sana Mohamed Hussein.
Kwa nini?
Kule alikoenda kwa Walumendagu, akipigwa ya kwanza tu, toa huyo. Wala hawataki balaa, hawataki shida.
Kwa hiyo nenda yeye pale anaenda kushindana na Boka pale.
Mama we, labda tu asajiliwe akae benchi.
Kama mwenzie Kibwana.
Kama nani sasa? Kibwana.
Kaka tu. Sasa hivi kakimbilia kwenye ngumi.
Akina Mkude.
Usimuone wamekimbilia Singida.
Kwa hiyo Yanga kumbe anasajili wachezaji wa Simba kuja kuweka benchi.
Sasa kwani kuna kazi gani babu wanataka? Kwani wewe wana shida wale na wachezaji wanatukomesha tu.
Eh?
Yaani ile ni kutukomesha tu.
Kumbe anakuja kuwakomesha wana Simba, kuwaliza wanachama na mashabiki, kwa nini mchezaji wenu upendwa wanawachukulieni wanawekeni pembeni.
Wana shida, hebu ngoja kwanza, wana shida gani wale? Aya, wamemchukua Mzali Mwenda wamemweka pale, kacheza kwa mafanikio lakini wamerudisha Singida. Yaani ndio wanaonyesha kuwa kwenu hamna uongozi, uongozi upo huku. Wanashindwa kupambana. Ndio maana nakwambia Makofia peke yake ndio alikuwa anamuogopa, ndio nilikuwa nakwambia jambo, jambo afande.
Yule ya Mungu akiongea la kwake limenyoka.
Yule akinyoka amenyoka namna hii. Alipita na huyo huyo mnayesema chizi, lakini wewe akaondoka naye. Mimi chizi naondoka naye.
Napita naye huyu huyu.
Yanga walilalamika usiku kucha, hatukubali yule baba anaharibu mpira. Wewe. Yeye kaishapita Makofia, Mungu amuweke mahali pema, amuondolee adhabu za kabri.
Ah, bwana.
Tena ipeleke hivi hivi. Yule ndio alikuwa kiboko yake ya Yanga. Akisema naenda anaenda kweli.
Lakini wanasema wanachama wa Yanga kipindi hiko nyinyi mlikuwa mnaenda vile na yule bwana Nspopu, mlikuwa mnafanikiwa kwa sababu walikuwa wanatembea na bakuli.
Yule alitoa hela yule. Nani alikuwa subutu.
Wao walikuwa katika mazingira ya kupata mdhamini hawakuwa naye.
Uongo. Uongo, wanatufunga goli 3 wale walikuwa wako na nani?
Manchester ilikuwa anasuasua kipindi kile.
Anasuasua wapi?
Uongozi sio.
Wanatupiga goli 3 wale hawana shida yoyote. Ile kutembea na bakuli, ile ya bakuli si juzi tu hapa, 2017 si juzi tu hapa.
Baada hapo 17 mpaka 21.
Si juzi tu hapa. Ndio wanakuja kumpata Garibu. Hata na sisi naenda upepo tu. Iko siku Jeruti atakuja kuchukua ile timu.
Mo aondoke.
Iko siku.
Mo atakaa pembeni. Au wote wawili wanashare.
Sasa kama kachoka wanawili hataki mtu. Kwa habari ziliopo Mo hataki mtu.
Anataka baki peke yake.
Anataka baki peke yake. Si ndio aibe vizuri? Atunyanyase vizuri. Na usifute hizi.
Usimangwe. Unataka muendelee kusimangwa.
Atusimange vizuri. Hata wakiwa wawili utatusimangaje?
Huko atakuwa anawatetea, wewe ukiwasimanga.
Sasa kwani hebu ngoja mimi nikuulize. Wewe umemuona huyu anapiga hesabu? Garibu umeshamwona anapiga hesabu?
Hapana, hapana, tujaona wala madeni hatujaona.
Hata mjomba yeye kila siku akija anataka apige hesabu. Bwana wewe tuyaache bwana. Yanaumiza babu, yanaumiza sana. Yeye kila akija anataka tupige hesabu.
Mzee,
1 jumlisha 1 3, nilitoa 3 nikaweka 2 sijui 20.
nataka nizione zimetumika vipi.
Nataka nizione hapa. Hata wewe zimetumika vipi? Si umeleta mwenyewe babu. Kama umeleta mwenyewe acha tutumie.
Shida si msajiliwa kama kina nani wale? Wachezaji wenu. Wachezaji wenu akina nani? Joyobe.
Si ndio hapo palipoleta hasara hapo.
Ndio maana na mind, kwa nini nakuwa hivi? Mbona sielewi?
Sasa si wanampiga wenzie? Wenzie ndio wanaompiga. Anapigwa na nani? Wenzie ndio wanaompiga. Anatoa hela, wenzie wanaenda kuleta mafamba wanaweka pale.
Wanapita nayo huko kushoto. Na ndio maana mwaka kama bwana sitaki nani nani nani, nampa mwenyewe kocha.
Sasa kumbe
Nimlaumu kocha.
Jo kocha.
Kae meza moja.
Na Fadlu ana roho mbaya. Unajua Fadlu ana roho mbaya sana.
Kwa nini?
South Africa yule. Hivi kuna watu Afrika wana roho mbaya kama wa South Africa?
Sasa ile mba yake nini sasa mzee Said?
Haitajulikana hapo hapo.
Ha?
Na ndio maana panga yaani hapo hapo ndio maana panga limepita moja kali.
Kwenye usili unaoendelea hao. Ah.
Lakini sasa Fadlu ana roho mbaya kwa uongozi upi? Ndio shida inapokuja hapo.
Kwa hiyo uongozi bado ule ule.
Wewe funga kipindi.
Mzee Said tumalize hivi. Tumalize naye.
Fadlu anamaliza. Ana roho mbaya, anatengeneza timu. Timu inatakiwa isapotiwe kwa uongozi gani?
Kina Mangungu.
Ndio shida hiyo.
Mzee Saidi, tetesi tunazisikia nyingi zinazidi kuvuma, yani ile leo unaona kama siku ya tatu hivi.
Lete maneno.
Kuna mwamba pale wekundu Msimbazi hataki kupokea simu toka kaondoka kwao. Hivi mzee, ile inakuwaje ile timu ikiondoka?
Kwani wewe usikii wewe anakuambia tofali. Tofali la ubingwa.
Tofali la ubingwa. Kwa hiyo sasa ile kwa Galatia lengo nini sasa?
Changieni. Wewe sasa tumekwambia subiri. Jana mtoto wao kasema hivi.
Alikamwe.
Mzee Alikamwe. Mzee atakuja kumwamkia kijana. Shikamoo.
Mzee
Atakuja kumwamkia kijana kwa yale machanganyikio. Lakini sasa watu wa Simba watakwambia mwacha aende, wameondoka wangapi?
presha. Kwa hiyo kumbe hili tukio linaloendelea kufanyika kuna kitu ambacho kinataka kuja kuwaliza wana Simba.
We subiri ujue haki ya Mungu.
Simu hazipokelewi nasikia.
Wana Simba wote akili yao ipo kwa Mpanzu.
Ah. Na kweli
Hata mimi roho yangu ipo kwa Mpanzu.
ipo kwa Mpanzu. Yaani baada ya mapambo kuondoka sasa hivi umebaki na Mpanzu.
Sijui mchezaji mzuri na kosa lao kumwacha Mpanzu aende kwao.
Safi kabisa.
Yaani yawe.
Yaani lile kosa kubwa.
Wameakanyaga hapo.
Yaani yule wangeng'ang'ania. Wangeng'ang'ania.
Bwana.
Aya, soksi na mguu.
Eh?
Kila ukienda huku mguu soksi ipo.
Unazunguka naye?
Kila kwani Dar es Salaam hawezi kuishi? Mimi na watoto, lete huku watoto.
Sasa watoto familia kama Kibu ameondoka kule anaenda kusherehekea watoto wake kizungu zaidi.
Lete. Hata we Kibu hata akiondoka hayumi.
Hiyo.
Mimi Kibu akiondoka wala hainiumi.
Ila hii namba yako.
Mpanzu. Wewe tu vile tu mimi lakini sijasema naondoka. Mimi nimesema
Jambo tele ambalo tunasikia kwa mbali, kwa mbali, kwa mbali.
wewe ndio umesikia. Mimi sijasikia wewe.
Kwa mbali.
Mimi sijasikia.
Mzee Saidi, neno la mwisho bwana kwa Mr. Soa na
Bana, na jamaa zangu, na jamaa yangu mmoja katoka Mbeya.
wagonge. Anasemaje?
Anaitwa Sholum.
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 Anasemaje Sholum?
Nani nini sijui Mbeya pale. Namsalimia tu.
Sholum.
Alikuja kunitembelea hapa, kuja kunisalimia kama mzee wake.
Ndio.
Anaitwa Rafaeli kama sikosei. Alisema bwana, mimi naitwa Rafaeli, nimetoka Mbeya, nimekuja kukusalimia mzee. Nikamwambia mimi nashukuru sana, Mwenyezi Mungu azidi kutuweka na Mwenyezi Mungu atuzidishie kheri na baraka ziendelee kuwa kwetu.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Sasa
Sholumu aendelee kukufuatilia.
Shelumu, endelea kunifuatilia.
Mwelekeze pale akuone bwana.
Niangalie mimi nipo Chapesa Media. Ndio kwetu sasa hivi. Kwingine sio kwetu, kwetu ni hapa Chapesa.
Safi kabisa.
Karibuni wote msionitaka na msiompenda. Mimi ndugu yenu na nipo, nitaendelea kuwahabarisheni.
Lakini kama la Kiingereza nimesikia leo liongea hilo.
Lipi hilo?
Sholumu.
Sholumu sasa wewe uone kwani ndio nimelitamka.
Sijaelewa.
Wewe sio la Kiingereza, la kidini hili.
Kidini showroom.
Sholumu kidini hilo, dini hilo.
Showroom.
Sholumu.
Showroom, showroom.
Sile shalumu wanashangilia wale wahubiri wale.
Shalom.
Alafu wewe niliacha ujumbe kwa watazamaji wetu na washabiki wetu.
Shalom. Uliacha ujumbe. Ndio, ndio. Uliwaachia swali.
Niliwaachia swali, nilisema wajadili wao alafu wao watutumie, watupe majibu kwenye tuzifuatilie.
Wajadili wao. Watupe majibu kwenye komenti zao tuzifuatilie. Hebu wakumbushe ilikuwa inasemaje?
Bana, nawakumbusheni tena, nasema hivi, Mavambo na yule SGR Budo Mutale anayekimbia sana na Mavambo, nani abaki na nani aondoke?
Budo Mutale.
Sijapata komenti zenu, na waombeni majibu, bado sijayapata, nayaomba majibu
Bado majibu hajayatoa. Kwa sababu najua pressure kama inapanda kwa Mavambo, yaani toka aondoke mzee Saidi.
sana sana.
Sielewi, yani moyo umekuwa
Sasa tena tena jamaa tena papa tena aondoke.
Papate nasikia anasema sasa hivi wana Simba wana Kongo wananiita eri eri. Kwa hiyo
Sasa tena jamani, elimu
naona elimu inazidi kuondoka mzee Saidi. Maumivu yanazidi. Hii project ya Simba hii itakuja kuumiza.
sielewi
Jamani, hii inatengeza timu.
hii ya kusema tunatengeneza timu. Wewe ngoja, ukishapigwa tu tunatengeneza timu, naambia uongo huo.
Project inayokuja. Nasua ndani.
Sio.
Bwana, hii ni Chapesa Media. Tunashukuru sana, msikose kutufuatilia TikTok, Facebook, Instagram @Chapesa Media. Mimi ni Chapesa, karibuni sana, asanteni.